Utukufu kutupeleka utukufu. Haleluya.
Amen.
Haushuki viwango. Mimi nimesema na Bwana analithibitisha neno la mtumishi wake katika jina la Yesu. Fungua kwanza. Fungua Yeremia 33, tuanzie hapa. Kuna watu bado hawajaelewa mambo makubwa yanatokea wapi. Tuanzie hapo Yeremia 33 mstari wa 3.
Oh my God.
Yeremia 33 mstari wa 3 anasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yaani ninaomba leo hata kama hauna sauti itikia. Kwa sababu kwenye kuitikia ndio Mungu anatenda.
Amen.
Haleluya. Maana ya amen maana yake na iwe hivyo. Amen maana yake umeweka vema. Amen maana yake napokea. Amen maana yake nakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Yes. Kwa ninaomba wewe uliyeko kwenye ibada hii, fungua moyo wako. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa kuna mambo huyajui, ila ndio hayo Bwana anakwenda kukuonyesha katika jina la Yesu. Twende Mwanzo sura ya 13. Unaandika somo, andika mwezi wa kuona mambo makubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Amen.
Mambo makubwa. Over.
Amen.
Manyonge yameisha mwezi wa 7 kurudi mpaka Januari. Huu mwezi wa 8 mpaka Disemba ni mambo makubwa katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 tunaanzia hapo. Wote tumefika.
Amen.
Bwana akamwambia Abraham ambaye ndio Ibrahimu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutokea hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapa Bwana anaongea na Ibrahimu, anamuonyesha nchi atakayompa. Anamwambia nchi hii yote uionayo nitakupa wewe. Kwenye kanuni za kimungu, kwenye kanuni za kumiliki, huwezi ukamiliki kitu ambacho bado haujakiona. Kwa hiyo Mungu akitaka akupe kitu, anaanza kwanza kukuonesha hicho kitu. Ukishakiona ndipo utaweza kukipokea na kukimiliki. Mtu mmoja aseme amen.
Amina.
Haleluya. Sasa Mungu anataka ampe Ibrahimu urithi, lakini kabla Mungu hajampa Ibrahimu urithi, inatakiwa Ibrahimu aweze kuona. What you cannot see, you cannot possess. Kile ambacho haukioni huwezi ukakimiliki. Haya ni mambo ya kiroho. Haleluya. Ili uweze kumiliki, unataka umiliki ndoa, unataka upokee kazi, unataka umiliki biashara kubwa. Hapa tunaongelea mambo makubwa. Haleluya. Hatuongelee vitu vidogo hivi. Ni yale mambo makubwa ambayo Mungu anataka akupe. Lazima kwanza uweze kufanya nini? Kuona. Uweze kufanya nini?
Kuona.
Na tunaposema kuona sio kwa macho haya. Ndani ya moyo wako kuna macho. Hapo ulivyokaa, nikikwambia nyumba yako umeiachaje, kuna picha hapo hapo inakuja ya nyumba yako ilivyo, si ndio? Ndani yako kwaga kuna macho yanaona. Sasa Mungu anataka hayo macho yako ayatazamishe vitu vikubwa, hayo macho ya ndani. Paulo anawaombea Waefeso, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Maana yake kila mtu huwa ana macho ya moyoni. Haleluya.
Amen.
Siku ulipookoka ulipewa macho ya rohoni. Hapo una macho ya rohoni, na hayo macho ya rohoni yanatakiwa yatiwe nuru ili uweze kuona mambo Mmoja aseme amen. Sasa Ibrahim, Biblia inasema hivi, tuje hapo Mwanzo 13 mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Kuna kitu nataka hapo nikiongelee. Ibrahim wakati Mungu anamuita, Mungu alimuita Ibrahim peke yake. Lakini Ibrahim wakati anatoka Uru wa Wakaldayo, kutoka kwenye familia yao, alimchukua Lutu. Alimchukua nani? Lutu. Tuko pamoja? Lutu alikuwa ni binamu yake. Kwa hiyo Ibrahimu akamchukua Lutu. Nimejiuliza sana, kwa nini Ibrahimu alimchukua Lutu? Kuna mambo nilikuwa najiuliza. Nikasema labda kwa sababu alikuwa anaenda nchi ambayo haifahamu, kwa akasema angalau niondoke na ndugu yangu mmoja, likitokea lolote huyo anaweza akanisaidia. Nimejiuliza baadhi ya vitu nikasema kwa nini? Lakini Ibrahimu alimchukua Lutu. Sasa ukija hii Mwanzo 13 mstari wa 7. Haleluya. Ngoja tuanze mstari wa 5. Anasema na Lutu, Mwanzo 13 mstari wa 5. Wote fungua pale Biblia. Nataka wote tufuatane leo. Haleluya. Fungua Biblia yako Mwanzo sura ya 13 mstari wa 5. Anasema hivi: na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na nchi ile haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiwezi kukaa pamoja. Mstari wa 7, kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Mstari wa 8, Mwanzo 13 mstari wa 8. Abraham ambaye ndio Ibrahim akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Je, nchi yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusi. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kuume. Ukienda upande wa kuume, nitakwenda upande wa kushoto. Mstari wa 10, Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordan, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordan. Haleluya. Biblia inasema ulitokea ugomvi kwa sababu Ibrahim na Lutu mali zao zimeongezeka. Kwa hiyo wachungaji wanaochunga mifugo ya Ibrahim na wachungaji wanaochunga mifugo ya Lutu, kukawa na ugomvi. Wale ambao umetoka familia zile za wachungaji wanaelewa, za wafugaji. Unaweza ukaenda kufuga, kuchunga, alafu wewe unataka uwalishe hapo ndo kuna malisho mazuri, mwingine anataka ng'ombe zake walishwe hapo hapo. Tuko pamoja? Kwa hiyo ulitokea ugomvi. Ulipotokea ugomvi, Ibrahim akamwambia Lutu, naomba mimi na wewe tu separate. Haleluya. Sikilizeni hapa, natoa majibu. Kuna watu unatakiwa utengane nao kwa amani. Kwa nini?
Kwa amani.
Kuna watu wengine utakosana nao kwa sababu ya ukaribu. Kwa sababu ya nini?
Ya ukarimu.
Hivi tuko pamoja?
Amen.
Sio kila mtu atakiwa ni rafiki yako awe pete na kidole, sio kila mtu. Kuna mwingine mtu kama mnaonana hapa kanisani Jumapili, mnaondoka. Mtaonana tena Jumapili ijayo. Kuna mwingine mtu kama mnaonana tu hapo mjini kwenye biashara. Kuna mwingine mtu kama mnaonania kazini. Huyo wa kazini usije ukamleta nyumbani kwako. Usije ukamwambia mambo ya ndoa yako. Huyo mtakiwa tu mfanye madili ya biashara, muishie hapo. Haleluya.
Amen.
Kuna watu utakosana nao kwa sababu haukujua mipaka, kwamba huyu ni rafiki lakini ataishiaga sebleni. Wewe umempeleka na jikoni na chumbani na bafuni, ukaharibu. Hapo ndipo uliharibu. Mwambie jirani yako mipaka. Haleluya. Kwa hiyo Ibrahimu akamwambia Lutu, mimi sioni sababu ya mimi leo tunagombana. Hem, tujitenge, wewe kaa huko, mimi nikae huku. Tutakuwa tunatembeleana mara moja moja. Kwa hiyo wakajitenga. Walipojitenga, Lutu yeye akachagua bonde la Sodoma. Sodoma kipindi kile ilikuwa ni mahali pazuri, kuna ardhi nzuri, ardhi na rutuba, watu wanalima, panastawi.
Lutu akajichagulia. Wakati nasoma hapa kitu cha kwanza ambacho nikashangaa, Ibrahim yeye hakujichagulia. Ibrahimu alisubiri mpaka Mungu alipomwambia inua macho yako. Haleluya. Tuko pamoja?
Amina. Amen.
Yaani Lutu yeye wakati wanatengana na Ibrahimu yeye aliamua, akaangalia akasema mimi najiendea Sodoma. Lakini Ibrahimu yeye hakuchagua popote mpaka Bwana alipomwambia inua macho yako. Na mstari wa 14 anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Maana yake kuna vitu Mungu alikuwa haongei na Ibrahimu mpaka alipotengana na nani? Na Lutu. Haleluya. Yaani kama vile Mungu alikuwa anasubiria Ibrahimu atakapotengana tu na Lutu, ndipo Bwana anamtokea Ibrahimu, ndipo Bwana anamwambia sasa, wewe nchi ninayokuonyesha, hebu angalia kaskazini, angalia kusini, angalia mashariki, angalia magharibi.
Amen.
Muda Ibrahimu na Lutu wana ugomvi, Ibrahimu hakuweza kuona. Hakuweza kufanya nini?
Kuona.
Nisikilizeni, magomvi hicho ndicho anachokifanyaga hicho magomvi. Haleluya. Ukishakuwa na magomvi na mtu, macho yako yanashindwa kufanya nini? Mkiwa na magomvi ndani ya familia, macho yanashindwa kufanya nini? You cannot see. You will not see. Kwa sababu uko kwenye ugomvi. Ndio maana ni hatari sana ukiona kwenye maisha yako kipindi unataka ufanye jambo jipya, you want to take a step, inatokea quarrels. Kuna mtu mnakosana, kuna mtu mnavutana, anaweza akawa ni rafiki. Yaani kile kipindi unataka ukafungue biashara ndio unakosana na huyo mtu. Kipindi unataka kujenga, uje ufuatilia mambo. Kile kipindi umeshanunua kiwanja ndio umeenda umemwaga tofali, unataka uanze kujenga, unashangaa ndani ya nyumba mnakosana. Vitu hata havina maana. Kukishakuwa na ugomvi unashindwa kuona. Haleluya. Nimewahi kusikia story ya mtu mmoja alikopa milioni 15 benki, alikuwa ni mwalimu. Milioni 15. Kuna biashara anataka afanye. Kipindi hicho anataka, ameshakopa ile hela, ameshapewa. Anataka akaingiza kwenye ile biashara, wakapishana na mke wake vitu vichache tu. Yule mwanaume akakasirika, akamwambia mke wake, sasa hii milioni 15 niliyochukua mkopo hii hapa, fanya biashara unayotaka. Yule mwanamke akaenda akafanya biashara, baada ya miezi mitatu akapata hasara yote. Akarudi akamwambia mume wangu nisamee nini na sasa anakusamia ameshapata nini? Na mwanaume anatakiwa arudishe rejesho milioni 15. Baada ya kupata hela wanataka wafanye kitu kikubwa, wakapishana. Haleluya. Ndio maana kuna watu wakiwa hawana hela wanakuaga na amani.
Amen.
Glory to God. Fuatilia hivi vitu vizuri. Kuna watu wana amani, wana maisha mazuri, kuna upendo, but there is no money. Ibrahim na Lutu ugomvi wao ulianza baada ya mali zao kuwa nyingi. Tuko pamoja? Sasa Ibrahimu akasema solution ya hili tatizo ni mimi nijitenge, kwa sababu huu ugomvi unazuia uwepo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo unatakiwa ujitenge nayo. Kuna watu unatakiwa ufanye nini? Jitenge nao. Kuna tabia unatakiwa ujitenge nazo kama unataka uone mambo makubwa.
Amina.
Aneni hilo aseme amen. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu Mungu hatafanya kwenye maisha yako mpaka umejitenga. Mungu kuna vitu aga anatamani atutendee, ila akija anaona bado kuna mambo bado tuko nayo, bado tuna magomvi, bado tuna manunguniko, bado tuna malalamiko. Mungu anashindwa kuingia. Mungu alimsubiria Ibrahimu ajitenge na Lutu. Baada ya wao tu kujitenga, Bwana akasema naye. Haleluya, watu wa Mungu. Tuko pamoja? Yes. Ukisoma Mwanzo 12, turudi hapo Mwanzo 12, nikuonyeshe point. Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza, mstari mmoja tu utatupa point. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, wakati Mungu anamuita Ibrahimu, anasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Haleluya. Uende mpaka nchi nitakayo. Hiyo ndio ahadi Mungu alimpa Ibrahimu kwamba toka kwa wazazi wako, Toka kwenye hizi kabila zenu, toka kwenye miungu ya baba yako. Ibrahimu alikuwa kwenye familia ambao wanaabudu miungu. Mungu akamuita akamtoa. Wakati Mungu anamuita, ahadi ya kwanza kubwa ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu, alimwambia kuna nchi nitakuonyesha. Kwa hiyo ahadi ya kwanza Mungu anampa Ibrahimu ni ya kuona. Ni ya kufanya nini? Ni ya kufanya nini? Ni ya kuona. Imagine Mungu anakuambia kuna biashara nitakuonyesha. Haleluya.
Amen.
Kuna mchumba nitafanya nini? Nitakuonyesha. Kuna shamba, kuna kiwanja nitafanya nini? Nitakuonyesha. Wengi waga tunaomba Mungu, naomba baraka za Ibrahimu. Sasa baraka za Ibrahimu huwezi ukazipata kama una nguvu ya kuona. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Wewe unaona nini? There is something you must see. Lazima ukue kuna kitu ndani unaona. Haijalishi unatoka familia gani, haijalishi uko kwenye mazingira gani, lakini mwambie Baba, ninaomba ninataka kuona, nisijione hapa nilipo. Haleluya. Ah, hiyo amen. Sema amen. Yes. Jamani, watu wa Mungu, hakuna kitu kitabadilisha maisha yako kama ukianza kuona vile Mungu anavyoona. Wewe ulikuwa umekata tamaa, watu wamekukatia tamaa, unajiona haufai. Ukiangalia familia yako, ukiangalia unasema hivi, kweli mimi nitakuja niwe mtu wa maana? Anza kuona. Anza kufanya nini? Anza kuona. Mtaji wa kwanza kwenye maisha ya mtu yeyote huwa sio hela, sio cheti, sio kazi. Mtaji wa kwanza ni kuona. Ndio maana Bartimayo alikutana na Yesu. Alikutana na nani? Na Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo aliomba ombi moja. Akasema, mwalimu wangu, nipewe.
Kuona.
Nipewe. Twende pamoja. Bartimayo alimwambia Yesu, nipewe kufanya nini? Kuona. Bartimayo alikuwa amekaa pale pembeni ya njia, anaomba watu sadaka. Anaomba watu nini? Sadaka.
Sadaka.
Ukitaka kujua kwamba swala la kuona ni la muhimu, kwa nini yule kiwete aliyekuwa amekaa pale mlangoni wakati kina Petro anaingia, yeye kwa nini hakuomba muujiza? Yeye aliwaomba hela. Haleluya. Aliwaomba nini? Hela. Petro akajiongeza. Haleluya. Unajua kuna muda wa kujiongeza. Glory to God. Akamwambia hivi, mimi sina fedha wala nini wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Yule jamaa hakuomba kitu cha muhimu.
Ndio.
Aliomba hela. Bartimayo yeye alipokutana na Yesu alikuwa anajua Yesu ana hela, kwa sababu Yesu alikuwa anamwazini. Huduma ya Yesu ilikuwa na mtunza fedha. Sasa unafikiri mtunza fedha anawekwa ili iweje? Atunze shilingi 200, atunze 10,000. Haleluya. Ukishaona umeweka mpaka mwazini, mtu wa fedha, mtu wa finance, ujue hayo ni mahesabu makubwa. Yanahitaji kubalance ile nani, si ndio? Hivi tuko pamoja? Ile tuko balance vizuri. Lakini Bartimayo anakutana na Yesu, haombi hela, haombi kiwanja, haombi nyumba, anaomba kuona. Anaomba kufanya nini? Kuona. Kwa sababu akishaona na kazi ataiona. Haleluya. Na biashara atafanya nini? Ataiona, na mtaji atauona, na ushindi atauona. Hebu watu wawili waseme amen. Haleluya. Mwezi wa 8 tunataka tuone mambo makubwa. Glory to God. Kuna uwezekano huna chochote, yaani unajiuliza hivi nitaweza biashara nitaanzaje? Wewe hayo kwanza yaweke pembeni. Mwambie Mungu, mimi kwanza niione hiyo biashara. Haleluya. Kama ni kazi nataka nione. Wakati Mungu anamuita Yusufu, mtaji wa kwanza Mungu aliompa Yusufu ilikuwa ni ile ndoto. Yusufu aliona, alifanya nini? Aliona, akamwambia ndugu zake, jamani kuna kitu nimeona.
Amen.
That is the first thing God gave Joseph. Ni kitu cha kwanza Mungu alichompa Yusufu.
Amen.
Alimpa maono. Alimpa nini? Maono. Yusufu akajiona. Ndugu zake wanamuona hivi, huyu atatutawala. Yeye anasema mimi kuna kitu nimeshaona. You cannot change that. I have seen it. Kwa hiyo Mungu alimwambia Ibrahim, kuna nchi nitakuonyesha. Lakini mpaka tunafika hii sura ya 13, Mungu alikuwa bado hajafanya nini? Hajamuonyesha, kwa sababu bado Ibrahimu hajatengana na nani? Na Lutu. Na kwa nini hajatengana na Lutu? Kulikuwa kuna ugomvi pale. Kulikuwa kuna mvurugano, kuna mvutano. Mimi nakuombea kwenye maisha yako usiwe na magomvi.
Amina.
Kwenye maisha yako uwe na amani. Haleluya. Haya mambo ya kuwa na bifu na mtu, unaweza ukafikiri kuwa na bifu na mtu ni ujanja.
The more unakuwa na beef na mtu, the more macho yako ya ndani yanatiwa nini? Giza. Unatiwa nini? Giza. Hivi ngoja nikwambie. Najua hapa wote, kama hujawahi bado ni mtoto. Kama hujawahi kukosana na mtu, bado ni nani? Mtoto. Ukikosana na mtu akakukwaza lile kwazo la maana. Haleluya. Unajua cha kwanza kinachotokea? Siku nzima unakuwa unashinda unamwaza yeye. Yaani mtu akitaka umuwaze akukwaze, basi utawaza kingine. Yaani utakuwa ukikutana na Tito unamwambia hivi, Tito, kweli nini wa kunifanyia hivi? Ukikutana na Budoya unamwambia hivi, Budoya, kweli Nduguru ni wa kunifanyia mimi hivi? Yaani Nduguru mimi nimemsomesha, Nduguru amekaa nyumbani kwangu, Nduguru mimi nilikuwa namsaidia akiwa na chakula nampa, ila leo Nduguru amenigeuka kweli. Ukikutana na nani hapo Kathy, unamwambia Kathy, anakwambia mtumishi, mbona uko sawa? Hamna. Kuna mtu kwa kweli amenikwaza. Nani? Nduguru. Amefanyaje? Unamuelezea na yeye. Ukikutana pale na nani, kaka Devi, yuko anamshukuru Mungu zake amepata kazi, unamwambia Devi, eli yako wewe Mungu amekutendea, ni mimi kuna mtu amenikwaza sana. Jana hata kwenye ibada mimi nilikuwa sielewi. Nani? Nduguru. Haleluya. Baadaye mnaona mtu anapost status. Unajua mtu anaweza akamwambia kila mtu akaona kama yani haijatosha. Baadaye anapost status. Wapende watu wote ila usimwamini kila mtu. Unajua huyu ameshachoma mwiba. Haleluya. Ndio kuna aina ya status ukiona mtu ameposti, usifikiri tu amekupostia wewe. Yuko anajaribu kujiponya. Haleluya. Mwambie jirani yako, usiende kujiponyea status. Kwa sababu huyo unataka view wala hata hiyo siku hata view. Yaani ulikuwa unataka sasa Nduguru hata view wala ha view. Unakuwa unaangalia unasema na wala hata haja view. Bado unamtumia inbox. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa na magomvi unajikuta unamwaza mtu siku nzima, wiki, mwezi, wewe unawazaga tu mtu, unamwazaga tu mtu, umembeba. Huo muda roho yako ingekuwa ina amani na furaha, Mungu angekuonyesha kitu. Haleluya. Ndio maana leo kama kuna mtu alikuwa amekufanya nini na nini, leo tunamsamehe. Sio kwa ajili yake. Unajua unaweza kusema nikimsamehe atajiona mjanja. Hamna. Ukimsamehe wewe ndio unakuwa mjanja. Haleluya. Glory to God. Yesu alisema wasamehe maana hawajui walitenda. Kuna watu hawajui hata walitendalo. Kuna watu hawajui. Sasa usipowasamehe maana yake unaona kuwa na wewe tena haujui ulitendalo. Wewe unayejua ulitendalo fanya nini? Samehe, achana naye huyo mjinga. Haleluya. Kwa hiyo ule ugomvi ulimzuia Mungu. Ibrahimu akashtuka, akamwambia hivi, Lutu, naomba ujitenge na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua, hebu tusome Hesabu 11, nikuonyeshe kitu. Nikuonyeshe kitu ili uelewe uzito wa Ibrahimu mpaka anaamua kujitenga na Lutu. Mwanzo sura 11 anasema hivi. Hesabu sio Mwanzo. Hesabu sura 11 mstari wa 4. Hesabu 11 mstari wa 4. Tumefika hapo. Anasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Haleluya. Unajua wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, tuko pamoja, hawakutokaga peke yao. Yaani kama ambavyo Ibrahimu wakati Mungu anamuita aliondoka na Lutu, wana wa Israeli pia wakati wanatoka Misri waliondoka na baadhi ya Wamisri. Waliondoka na baadhi ya nini?
Wamisri.
Hii Hesabu 11 mstari wa 4 anasema mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao. Maanake kuna mkutano, kuna wafuasi waliambatana nao ambao sio wana wa Israeli. Nisikize vizuri. Anaposema walishikwa na tamaa, wakakumbuka matikiti, wakakumbuka nyama za Misri, sio wana wa Israeli waliokuwa wanayakumbuka yale. Kuna watu walikuwa miongoni mwao. Hivi tuko pamoja? Kuna mtu namwacha. Haleluya. Kuna watu walikuwa wapi?
Miongoni mwao ambao wao ni Wamisri. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, waliondoka na Wamisri. Kuna Wamisri walijichanganya. Walipojichanganya wana wa Israeli wenyewe wakawabeba, wakasema twende nao, labda wao watatufanyia kazi, wakaondoka nao. Walipofika njiani, wale jamaa kwa sababu wao ni Wamisri, wao wakawa wanatamani kurudi wapi? Misri. Wao wakawa wanakumbuka mambo ya wapi? Ya Misri. Matokeo yake wakawafanya na wana wa Israeli na wenyewe waanze kuikumbuka nini? Misri. Ndio maana wakafika mahali Mungu akaamua angamize wote waliokuwa na miaka 40. Kwa sababu mtu ambaye maono yake ni Misri hawezi akatamani kwenda Kanaani. Haleluya. Ukisoma kwenye Biblia hii safari ya wana wa Israeli, kila changamoto waliokuwa wanakutana nayo njiani walikuwa wanasema tunakumbuka Misri. Kwani Misri kulikuwa hakuna makaburi? Unajua siku moja nilikuwa najiuliza nikasema hivi hawa wana wa Israeli walikuwa na mioyo gani? Lakini siku moja nikagundua kumbe kuna watu walikuwa sio Waisraeli. Kuna watu wenyewe Kanaani ilikuwa haiwahusu. Ndani yao walikuwa hawana picha ya Kanaani, wenyewe wana picha ya Misri. Walipoambatana na wana wa Israeli wakawafanya na Waisraeli wale halisi na wenyewe waanze kuwa na picha ya Misri. Hivi tuko pamoja? Kwa ilimchukua Mungu nguvu kuwatenganisha wale watu ili wabaki Waisraeli pure, wale ndio wana uwezo wa kurithi nchi ya ahadi. Haleluya. Hii ndio maana Ibrahimu inatakiwa ajitenge na Lutu. Kwa sababu huwezi ukatembea na mtu ambaye mimi ninaona Kanaani, yeye anaona Misri. Haiwezekani. Kuna muda tutakutana na changamoto, yeye atatamani arudi Misri. Badala ile changamoto itufanye tutamani kwenda Kanaani. Hivi tuko pamoja? Wote tumepitia changamoto, lakini ile changamoto inatakiwa itupe energy, itupe hamasa ya kutamani kuingia wapi? Kanaani. Sio tutamani kurudi wapi? Misri. Ila mtu ambaye ana maono ya Misri akikutana na kikwazo anasema bora ningejirudia. Hivi ngoja nikwambie, umewahi kufanya biashara na mtu au wewe mwenyewe? Kwa wafanya biashara utanielewa. Haleluya. Labda uko unafanya biashara yako fulani hivi ya kuuza mahindi. Baadaye mtu akakushawishi ukaamua acha biashara ya mahindi ukaanza kuuza mayai. Haleluya. Umeuza kama wiki mbili ukapata faida, mpaka unamwambia sasa ndugu yangu nashukuru unishauri wazo zuri. Mayai kumbe analipa siku hizi. Siku moja ukapata mzigo, tray ya mayai ikapasuka. Ukapata hasara. Hiyo siku ndo utajijua kama ulikuwa na maono ya kufanya hiyo biashara au bado ulikuwa na picha ya kufanya biashara ya mahindi. Utaanza kusema yani hapa ningekuwa hata gunia la mahindi hata liangukeje. Unaokota, unazoa, unaendelea, ila mayai unaenda kumwambia nduguru, unishauri vibaya. Yaani tray zote zimepasuka. Yule boda alipata alijinani kidogo tukaanguka. Ningekuwa na mahindi yangu alikuwa yanaanguka gunia tunachukua tunaendelea. Akikutana na changamoto anatamani arudie biashara yake ya nini? Ya zamani. Haleluya. Hata mahusiano hapo ndipo pasema hapo sitaponya. Haleluya. Haleluya. Hivi hujawahi kusikia? Labda nyinyi hamjawahi kusikia. Mtu kabisa ameshaoa, ameolewa, alafu baadaye mnakuja mnasikia eti alikutana na ex wake wakarudiana. Hivi hamjawahi kusikia hivyo vitu? Hujawahi kusikia? Haleluya. Maana yule aliingia kwenye ndoa lakini picha ya ndani, yani mume aliyekuwa anamtaka ni yule ex yule, ila ilishindikana. Sasa one day ameenda Dodoma wakakutana. Akamwambia hivi, unajua ilishindikana tu, lakini mimi nilikuwa na mipango. Haleluya. Ndio maana mnao wanakuolewa. Niliwaambia hapa, mnakumbuka vijana, usioe na usiolewe na mtu ambaye ndani yako huna nini? Picha. Kuna mtu unakaa naye unasema hapa najisikia hata nimekaa na mke wangu. Kuna mwingine unakaa naye unasema mbona sipati picha. Haleluya. Haleluya. Wadada wewe. Kuna mtu unakaa naye unajisikia hapa, najisikia hapa nimekaa na mume hapa. Si ndio? Ila sasa uongozwe na Roho. Haleluya. Sio vile umetoka kuangalia movie, bongo movie. Haleluya. Na unasema jamani angalia vile wanavyotoka out na nini. Niliwaambia hapo, ukitaka kujua vile vibongo movie kama ni uongo, wanaonyesha tu mwanaume na mwanamke, hawaonyeshi watoto, hawaonyeshi mama anavyonyonyesha, si ndio? Anavyomtolea pampers hawakuonyeshi. Yaani yote anavyopika ule ni uongo. Haleluya. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa unakuwa unajua muda wote tutakuwa tu tunatembea, tunaenda mahali kula sijui chips, huo muda haupo. Haleluya. Kwa picha upewe na Roho, upewe na Roho. Mbona hapo muitikii? Upewe na Roho Mtakatifu.
Israeli walikuwa wameambatana na watu ambao wana maono tofauti.